Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa naye kwenda jangwani ambako alijaribiwa na Shetani kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote. Shetani akamwambia,
Kama wewe ni mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno asemalo.
Kisha Shetani akamchukua hadi mahali pa juu, na kwa muda mfupi akamwonyesha tawala zote za ulimwengu.
Nitakupa uwezo juu ya tawala zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa yoyote ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu.
Imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na utamtumikia yeye peke yake.
Kisha Shetani akamchukua mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara wa hekalu.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde, na pia imeandikwa, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye mawe.
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Habari, maisha siku zote yanaongozwa na mifumo, nikiwa namaanisha mifumo au ulimwengu. Mwanadamu unavyoishi katika dunia hii unaongozwa na mifumo ya ulimwengu wa aina kuu mbili. Katika kila hatua unaoipiga, katika kila wazo unaojaribu kulifikiri kwamba kesho nifanye hivi, kesho nifanye hichi na hichi na hichi, nyuma yake au juu yake kuna mifumo mikuu miwili inakuongoza. Mifumo hiyo nimeitemu kama ifuatavyo. Naweza nikazungumzia mifumo ya ulimwengu, ipo mikuu miwili: mfumo wa ulimwengu wa roho na mfumo wa ulimwengu wa kimwili. Nikizungumzia mfumo wa ulimwengu wa kimwili, ninamaanisha ni maisha ya kimwili tunayoyaishi, harakati tunazozifanya za kimaisha za hali ya kawaida, na always totally inakuwa visible katika macho ya nyama. They you do these things, they will make these things, you do these things, kinakuwa visible kwa kila mmoja. Huo ni ulimwengu au huo ni mfumo wa ulimwengu unaonekana au mfumo wa ulimwengu wa kimwili. Mfumo mwingine ambao nimeugawanya ni mfumo wa ulimwengu wa kiroho, meaning that it's an authority that is not visible. Ni mfumo wa kitawala ambao usio kuwa ukionekana. Na katika mifumo hiyo kuu miwili ndani yake ina authority na ina power. Imemiliki authority na ina power. Kuna mamlaka na pia kuna nguvu. Sasa leo ninaomba unifuatishe dakika moja baada ya dakika nyingine.
There is great things that I want to teach with you. Kuna kitu nataka tufundishane na tuelekezane. Katika mfumo wa ulimwengu wa kiroho kunayo nguvu ambayo inaongoza. Nguvu hiyo kwa Wakristo tunaita a Holy Spirit. A Holy Spirit ni ile ambayo isiyokuwa ikionekana. You cannot touch a Holy Spirit. Sasa leo nitaangazia kwa undani zaidi a Holy Spirit kwa sababu ndio inaongoza mfumo, not Holy, yes, Holy Spirit, kwa sababu ndio inaongoza mfumo usioonekana. Roho ndio inaongoza kitu kisichokuwa na uhai, kwa sababu you cannot touch a spirit. Huwezi kuigusa roho, huwezi kuishika roho. So only spirit ndiyo inaongoza vitu visivyoonekana, vitu vya ulimwengu wa roho. Okay, you are welcome to this video. Nifuatilie kwa mengi zaidi zaidi, utajifunza. Unaongea kwenu au upo na Mwalimu Simion Maige, Mwalimu Simion Maige, the teacher. Okay. Nitaomba tuendelee unifuatishe katika video hii inayofuata. Hapa nitazungumzia how the Holy Spirit possesses the power. Ni jinsi gani nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza ikawasaidia jamii ya watu wengi. The Holy Spirit. Kama nilivyokwisha kuportray subject inasema the power of the working power of the Holy Spirit. Endelea kunifuatisha mpaka video nzima itakapoishia. Okay, karibu sana, karibu sana. The understanding of working power of the Holy Spirit. Understand the performance of the Holy Spirit within your life. Understand the performance of the Holy Spirit within your life. Kwa Kiswahili inaenda kwamba tambua kiwango cha nguvu au kiwango au uwezo wa nguvu unaofanywa na Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yako. Understanding the performance of Holy Spirit, or once you capture the Holy Spirit within your life, your whole life cycle. Okay. Nimewiwa na nimesukumwa nizungumze hiki kitu kwa sababu ninajua wengi wetu au katika jamii yetu ambayo ya kizazi hiki, vitu ambavyo vinawasumbua sana ni hawajui ile performance ambayo Holy Spirit anaiweza kuiperform ndani ya maisha yao, yaani kile kiwango cha nguvu ambao Roho Mtakatifu ambao anaweza akakiweza ndani au akakitengeneza kile kiwango kikubwa ambao Roho Mtakatifu ambazo anaweza kukifanya ndani ya maisha ya mwanadamu. Okay, kabla yote tuje tusome Matendo sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Matendo sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Matendo sura ile ya kwanza, Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Okay. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ukija kwenye lugha ya Kiingereza inasema, but ye shall receive the power after that the Holy Spirit or the Holy Ghost is come unto you. Hasa nini ambacho ninataka nizungumze au nini ambacho ninataka ni insert katika fahamu ya kila mmoja ambaye ananisikiliza for this time? Ni lazima tuelewe vitu hivi. Holy Spirit au kwa Kiswahili tunaita Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, tambua kwanza ndani yake ana nguvu. Na maana kamili ya nguvu, nguvu ni ule uwezo wa wewe kucapture kila kitu chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wako au kiko juu ya uwezo wako, kucapture vitu vyovyote, ndio maana ya nguvu. Ukiwa na nguvu una uwezo wa kupambana na jeshi lolote lile. Ukiwa na nguvu una uwezo wa kuamuru kila kitu chochote kile. Sasa Biblia inasema kwamba lakini mtapokea hiyo nguvu. So within the Holy Spirit there is a power. So ndani ya Holy Spirit kuna hiyo nguvu. Kuna hiyo nguvu. Umekuwa ukisumbuliwa na either na maisha unaona hayaendi kabisa, au umekuwa ukisumbuliwa either na ndoto nyingi zisizofaa, au umekuwa ukisumbuliwa na biashara yako haiendi kabisa, au umekuwa ukisumbuliwa kabisa once unapomuomba Mungu kwamba unaona kabisa ni nothing, vitu haviendi kabisa. You have to know that inatakiwa upokee nguvu. Ujue ukiwa na nguvu unaweza ukaamuru kitu chochote. Ukiwa na nguvu unaweza ukafanya jambo lolote. Na ndio maana mtu akiwa hana njaa, mtu akiwa na njaa, hata umpeleke akajenge nyumba, hawezi akaijenga ile nyumba. Hata umpeleke akanyanyue tofali la kilo 100, hataweza kulinyanyua hilo tofali. Lakini mtu akiwa ameshiba au akiwa, ujue sisi katika ulimwengu wa kawaida, ili upate nguvu lazima upate chakula. So mtu akisha shiba, maana it means atapata nguvu. Hiyo nguvu ndio itamfanya yeye kufanya kazi yoyote ile. Ndio maana utaona mtu anaweza kalima hata masaa 5, utaona mtu anaweza akafanya vitu vyovyote vile. Sasa tuje spiritual. Biblia inasema lakini mtaipokea hiyo nguvu. Ni nguvu ya aina gani? Nguvu ambayo naizungumzia hapa ni nguvu ya aina gani? Nguvu ninayoizungumzia mahali hapa ni nguvu ya kuirejesha ile haki yako wewe kama mwanadamu, nguvu ya kutiisha vitu vyovyote, nguvu ya kuitiisha ardhi. Asante Roho Mtakatifu. Nitafundisha kitu kingine, I think nitafundisha kitu kingine kinachoenda kwa jina la Talk to the Land. Semina nyingine ambayo nitakao introduce baada ya hii ambayo inakuja ya Ahab and Jezebel Rebellion, nitafundisha kitu kingine ambayo kinaenda kwa jina ambayo ni Talk to the Land. So ukisha kupokea hiyo nguvu, you will talk to the land. Yaani nguvu ambayo ninazungumzia, hiyo nguvu ambayo ninazungumzia ni ile nguvu ya kutiisha vitu vyovyote vile, without consider kwamba ni either non-living things, without consider either ni living things. Biblia inasema lakini mtapokea hiyo nguvu. Lakini anasema hamtaipokea tu, bali akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna watu wanajiuliza, Roho Mtakatifu ndo nani? Roho Mtakatifu ndo nani? Roho Mtakatifu yuko hivi. Ukisha kumpokea Yesu Kristo, yani kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo, yani umeambatana na Yesu Kristo, au ukisha kumkubali Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Okay. Kwa leo session yetu ya kwanza nitaomba tuishie hapo. Tumeishia kwa kusema namna utakavyompokea Roho Mtakatifu. Njia ya kwanza nimekuambia namna ya kumpokea Roho Mtakatifu mpaka umkiri kwanza Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndo utakuwa miongoni mwa watu ambao watampokea Roho Mtakatifu. Nitaomba kwa undani zaidi nichimbue sana katika session ambayo inafuata. Hapo nitabadua sana kazi za Roho Mtakatifu, nitabadua beneficial things ambazo zina rise kwa yule mtu ambao akimpokea Roho Mtakatifu. Nitazungumzia tena privacy that are found within a Holy Spirit, privacy ambao unapatikana endapo mtu akimpokea Roho Mtakatifu. So I'm just attract you, usiache kunifuatilia katika session zinazofuata. Hii ni session ya kwanza, nimepiga kama intro, ni kama intro. Tukaona Yesu Kristo asingeweza kushinda yale majaribu kama asingekuwa na Holy Spirit. Tunaona baada ya kubatizwa Yesu Kristo na akapokea Roho Mtakatifu kama hua kutoka juu mbinguni akampokea, and thereafter yule Holy Spirit ndio alimsaidia sasa kupambana na majaribu ambayo anakutana nayo. So Holy Spirit, Roho Mtakatifu amegawanyika katika makundi makuu manne na kuna more beneficial issues or more beneficial things that arise into once you getting the Holy Spirit. Taomba kwa leo niishie hapa, nifuatilie katika session ya pili, ndio nitachimba kwa undani zaidi na kutakuwa kuna living testimony ya mimi binafsi nitajaribu kuzungumzia kwa undani zaidi. Stay hydrated. Upo kwenu na Mwalimu Simion Maige, the teacher.